Na jamii nayo isaidie kushirikiana na serikali kulilinda hili eneo, na kwa sababu kulilinda wote walindane, wasijenge huku
Balozi Seif Ali Iddi alitoa onyo hilo wakati alipofanya ziara kukagua eneo ambalo serikali kuu inatarajia kujenga hospitali kubwa ya rufaa katika kijiji cha Binguni, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja.
kwa kibali kipi? Maana hivi tukianza kuoneana haya, hii ndio maana tunaharibikiwa sisi, aibu zinatuzidi, muhali umetuzidi. Sasa mtu atakayejenga bila kibali hakupona serikali, ajue tunabomoa na hatutamlipa. Sasa
Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshaamua kudhibiti wimbi la ujenzi holela katika maeneo mbalimbali, hasa yale yaliyotengwa kwa ajili ya kilimo na miradi mingine ya maendeleo. Balozi Seif aliuagiza uongozi wa Wizara ya Afya Zanzibar kuhakikisha kwamba eneo hilo lililotengwa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa mradi mkubwa wa hospitali linakuwa katika udhibiti unaostahiki. Akitoa maelezo ya eneo hilo, mkurugenzi wa idara ya tiba Dr. Mohamed Dahoma amesema eneo hilo lenye ukubwa wa hekta 83 hivi sasa liko kwenye udhibiti wa Wizara ya Afya kwa ajili ya mpango wa baadaye wa ujenzi wa hospitali kubwa ya rufaa.
Support project tunajaribu kufanya upembuzi yakinifu ya namna gani tunaweza kulitumia eneo na kutengeneza michoro ya hospitali. So far inategemewa kama hospitali itakuwa na vitanda baina ya 240 mpaka 300 na imo katika project proposal kawaida. Lakini kwa
Amesema mradi huo mkubwa utakaokwenda na awamu tatu umepangwa kuwa na kitengo cha mafunzo, hospitali ya kulaza wagonjwa baina ya 200 na 300, nyumba za wafanyakazi pamoja na majengo ya utawala. Mapema makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi alitembelea majengo ya kitakachokuwa chuo cha marekebisho ya watu walioathirika na dawa za kulevya Sober House liliopo katika kijiji cha Kidimni, wilaya ya Kati. Mshauri mwelekezi wa mradi huo ndugu Mbwana Bakari Juma alimweleza Balozi Seif kwamba mradi huo tayari umeshakamilika katika awamu ya kwanza kwa uwepo wa ofisi, jiko pamoja na bweni la kulaza waathirika hao. Bwana Bakari amesema mkandarasi wa ujenzi huo kampuni ya kizalendo ya Al Hilal General Traders, licha ya mradi huo tayari kukabidhi serikalini, lakini hivi sasa wakandarasi wake wanaendelea kufanya uhakika wa maeneo ambayo yana hitilafu yoyote ili kuyafanyia marekebisho. Naye mkurugenzi utumishi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Bibi Halima Ramadhan Taufiki amesema mradi huo hivi sasa tayari umeshagharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 600.9 katika hatua ya awamu ya kwanza.